Naam, karibu sana katika sehemu yetu ya Kiswahili ambapo leo tunaangazia maswali kadirifu katika sarufi. Na ningependa leo tuanze kwa kihasho ama kifungukate na jinsi ya kujibu kifungukate. Nambari ya kwanza, soma bila kujibu. Soma bila kujibu ili kujifahamisha na maudhui. Soma bila kujibu ili kujifahamisha na maudhui. Unapopewa kihasho pale, soma tena huku ukipitia majibu yote. Endapo majibu yako pale, kumbuka hiyo sehemu ni muhimu. Hizo alama 5 ni muhimu sana. Songa mbele kidogo. Kuna wakati ambapo tunahitajika kusonga mbele kidogo ama kurudi nyuma kidogo. Alafu kuna kumakinikia nomino kuu. Kuna wakati mwingine huwezi pata jibu bila kumakinikia nomino kuu. Usije ukajibu ndivyo sivyo. Makinikia ama kuwa makini na nomino ambayo imelengwa pale ili kutambua ngeli na viambishi ama upatanisho wa sarufi ambao unafaa. Na sehemu ya mwisho ni kujaza pengo kisha usome tena ili kuona endapo kifungu hicho kinaleta maana yoyote. Kwa hivyo mbinu za kujibu swali la kihasho ama kifungukate ni soma bila kujibu, soma tena huku ukipitia majibu yote, songa mbele kidogo, rudi nyuma kidogo, makinikia nomino kuu, kisha jaza pengo na usome tena ili kuona kama kifungu hicho kinaleta maana yoyote. Naam, hebu tuone katika kusonga mbele kidogo. Katika kusonga mbele kidogo, tutumie mfano huu. Unywaji wa maji ni pengo ambalo lafaa kuzingatiwa na kila mmoja ili kuwa na afya bora. Unywaji wa maji ni pengo ambalo lafaa kuzingatiwa na kila mmoja ili kuwa na afya bora. Je, unafikiri jibu kamili hapa ni gani? Tumepewa mambo, kitu, jambo, vitu. Unywaji wa maji ni? Naam, kulijibu swali hilo ili usije ukaandika tu ndivyo sivyo. Hebu tuone, tusonge mbele kidogo. Kwa hivyo tukisonga mbele kidogo tunaambiwa ambalo. Unywaji wa maji ni pengo ambalo lafaa kuzingatiwa. Kwa hivyo hapa tuangalie, kuna mambo. Je, tutasema mambo ambalo? Je, tutasema kitu ambalo? Je, tutasema jambo ambalo? Je, tutasema vitu ambalo? Naam, bila shaka jibu kamili ni jambo, kwa sababu ni ngeli ya lia na mpatanisho wa sarufi hapa ni li. Jambo ambalo. Naam, hiyo najua umepata. Hebu tuende katika kurudi nyuma kidogo. Katika kurudi nyuma kidogo, ona mfano huu. Ulevi huo unaohisiwa kuwa chanzo cha mauti ya chifu wa lokesheni ya Sintojali. Ulevi huo pengo unaohisiwa kuwa chanzo cha mauti ya chifu wa lokesheni ya Sintojali. Ulevi huo, songa mbele kidogo. Tumepewa ndiyo, ndicho, ndiwo, ndio. Haya, rudi nyuma kidogo. Ili kujibu swali hili, rudi nyuma kidogo ama usonge mbele kidogo endapo naona kiambishi ambacho kitakusaidia hapo. Hebu tuone. Ulevi huo, je, tutasema ndiyo, ndicho, ndiwo, ndio. Unafikiri jibu kamili hapa ni gani? Naam, bila shaka umechagua ndio, kwa sababu ni unarudi nyuma unaona ni o peke yake, huo, huo. Kwa hivyo jibu ni ndio. Ulevi huo ndio unaohisiwa kuwa chanzo cha mauti ya chifu wa lokesheni ya Sintojali. Kwa hivyo jibu kamili hapa ni Ndio, ni da. Si ngumu, ni shughuli rahisi sana. Twende katika kumakinikia nomino kuu. Katika kumakinikia nomino kuu. Ona mfano huu. Wacha nisome kama mwanahabari. Umati wa watu waliojaa hasira na gamidha na kulizunguka jengo la Bwana Majuto adhuhuri hiyo. Umati wa watu waliojaa hasira na gamidha na kulizunguka jengo la Bwana Majuto adhuhuri hiyo. Naam. Tunapewa umati wa watu waliojaa hasira na gamidha. Unafikiri jibu hapa ni gani? Ulifika, walifika, vilifika, kilifika. Naam. Kujibu swali hili turudi nyuma kidogo. Tunaambiwa ni umati, umati, umati. Umati ulifika, umati wa watu ulifika, umati wa watu waliojaa hasira ulifika, umati wa watu waliojaa hasira na gamidha ulifika. Kwa hivyo jibu kamili ni ulifika, kwa sababu tunarudi nyuma kidogo tunakuta nomino kuu ambayo imelengwa hapa ni umati, na umati ni katika ngeli ya uu. Si mnakumbuka nomino ya makundi? Ndiyo, nomino za makundi huwa ni nomino za makundi. Tulisema hapa nomino za makundi ni nomino moja ambayo inaonyesha kundi fulani. Kwa mfano umati wa watu, kitita cha pesa, bunda la noti. Kwa hivyo hapo ni umati wa watu waliojaa hasira na gamidha ulifika. Kwa hivyo jibu kamili ni ulifika. Najua wengi hapa mmechagua walifika. Hatukusema watu waliojaa hasira na gamidha. Kama endapo hakukuwa na umati wa, basi tungesema watu waliojaa hasira na gamidha walifika. Lakini hapa tunarejelea nini? Umati. Umati wa watu waliojaa hasira na gamidha, huo umati wenyewe ulifika. Naam. Hebu tupate mfano wa kiasho. Tupate mfano wa kiasho hapa. Sarufi. Soma kifungu kifuatacho. Kina nafasi 13 hadi 17. Umepewa majibu manne hapo. Chagua jibu lifaalo zaidi kati ya yale uliyopewa. Maliasili pengo. Tumesema tunafaa kusoma mara ngapi? Mara kama mbili ama tatu, na kisha unasonga mbele kidogo, unarudi nyuma kidogo, unamakinikia nomino kuu, na unaweza kupata upatanisho wa sarufi, kisha unapata jibu. Hebu tuone. Maliasili pengo yana manufaa pengo kweli kweli. Baadhi ya maliasili ni kama vile madini, wanyamapori, bahari, misitu na pengo. Tutunze maliasili vyema. Wanaoharibu maliasili wanapaswa pengo ili liwe funzo kwa wengine walio na mawazo ya kuyaharibu. Naam, maliasili, maliasili, maliasili. Tumepewa maliasili kama vile madini, wanyamapori, bahari, misitu, jumla ya vitu muhimu, vitu ambavyo havikuumbwa na mwanadamu, vimo duniani na vinasaidia katika hali ya maisha ya mwanadamu hapa duniani. Kwa mfano, bahari, misitu, wanyamapori, madini na kadhalika. Hebu tuone maliasili wapi? Injini, nchini, nchi, nchini. Unafikiri jibu ni gani? Maliasili yana manufaa pengo kweli kweli. Maliasili hapa tunataka kujua endapo unakumbuka maendelezo ama tahiji ya neno fulani. Kwa mfano, maliasili wapi? Injini. Injini ni injini ya gari yani. Nchi, nchini, hicho ni kipimo. Nchi, nchi ni sawa, lakini tunataka mahali. Nchi ni nomino. Ila si nomino ya pakumu. Tunataka nomino katika kuonyesha pakumu, yani nomino ya kuonyesha mahali, na itakuwa ni nchini. Maliasili nchini yana manufaa, yana manufaa. Rudi nyuma kidogo. Ukirudi nyuma kidogo utapata nambari ya 14. Yana manufaa makubwa, yana manufaa Kubwa, yana manufaa nyingi, yana manufaa wengi. Rudi nyuma kidogo. Ukirudi nyuma kidogo ni manufaa. Manufaa ni kama vile maji. Tunasema maji kingi, maji nyingi, maji kubwa. Ni makosa sana. Kwa hivyo jibu kamili ni manufaa, maji mengi, mazingira mazuri. Lazima kuwe na kiambishi ma katika kivumishi pale. Kwa hivyo itakuwa manufaa mengi, manufaa makubwa. Ma. Jibu ni makubwa. Naam. Tusome tena. Maliasili nchini yana manufaa makubwa kweli kweli. Baadhi ya maliasili ni kama vile madini, wanyamapori, bahari, misitu na kadhalika. Hebu tuone nambari ya 15. Kusaidika kupata jibu katika nambari ya 15, jiulize swali. Uakifishaji. Je, tutaweka semikoloni, ni koma, ni koloni ama ni alama hisi? Turudi nyuma kidogo. Kama vile tumeambiwa kama vile, kama vile. Hiyo ni kuonyesha kwamba ni orodha. Na kama ni orodha, tunatumia alama gani? Naam, bila shaka alama ambayo tunafaa kutumia pale ni alama ya koloni. Ile alama ambayo itatupea ama itatuonyesha orodha, itaturuhusu tuorodheshe. Kwa hivyo jibu kamili ni koloni. Tusome tena. Maliasili nchini yana manufaa makubwa kweli kweli. Baadhi ya maliasili ni kama vile madini, wanyapori, bahari, misitu na bado. Kujibu nambari ya 16 inataka turudi nyuma kidogo. Ni nini hizi tunazungumzia hapa? Usije ukasema ingineo, mengineo, nyingineo. Ni makosa. Turudi nyuma kidogo tuone nini tunazungumzia. Hapa tunazungumzia maliasili. Kwa hivyo maliasili bado ni ile dhana ya ngeli, sarufi, upatanisho wa kisarufi ama ngeli. Kwa hivyo hapa itakuwa maliasili ingineyo, maliasili mengineyo, maliasili mengineo, maliasili nyingineyo. La hasha. Kwa hivyo jibu kamili ni maliasili mengineyo. Baadhi ya maliasili ni kama vile madini, wanyapori, bahari, misitu na mengineyo, yaani na maliasili mengine ambayo hatujayataja hapa. Tutunze maliasili vyema. Wanaoharibu maliasili wanapaswa kufanywa nini? Wanapaswa kufanyiwa nini? Nambari ya 17. Wanapaswa ili liwe funzo kwa wengine walio na mawazo ya kuyaharibu. Wanapaswa kutiwa makali, kutiwa adhabu, kutiwa adabu, adhabu. Naam, ngoja kwanza turejelee maneno hapa. Kama ni adabu, hebu ona. Tia makali ni kunoa, kunoa, to sharpen. Tia adabu ni kumrudi mtu ama mtoto, unamrudi, yani unamrekebisha. Kuna kumpa adhabu, kumpa mtu adhabu ni kumtia mtu adabu. Kwa hivyo adhabu huwa inapeanwa. Adhabu huwa inapeanwa. Adabu huwa inatiwa. Amemtia adabu. Amemtia adabu. Amempa adhabu. Je, ulipewa adhabu gani siku ya Jumamosi na mama yako? Kwa hivyo basi alikutia adabu kwa kukupa adhabu. Naam, tuendelee. Kwa hivyo jibu kamili hapa ni wanapaswa kufanywa nini? Wanapaswa kutiwa adabu. Mtie mtoto adabu. Kumrudi mtoto. Wanaoharibu maliasili wanapaswa kutiwa adabu ili liwe funzo kwa wengine walio na mawazo kama hayo. Hebu turudi kiasho kingine hapa. Zamani wanafunzi pengo pengo kikali walipokosa. Mwanafunzi pengo sikio au mkononi au kuchapa makalioni. Baada ya katiba kupitishwa, njia hiyo pengo na serikali na ushauri nasaha ukachukua hatamu mwanafunzi pengo. Turudi hapa. Zamani wanafunzi Wanafunzi zamani. Hapa ni wakati tu tunataka. Wanafunzi zamani, huo ni wakati uliopita. Unafikiri jibu hapa ni gani? Naam, kiambishi ambacho kinatumika hapa ni li. Kiambishi li, kiambishi cha wakati uliopita ni li. Ta inaonyesha wakati ujao, na inaonyesha wakati sasa, wakati uliopo. Na anakula hivi sasa, anakula. Me ni wakati hali timilifu, amekula. Na basi jibu hapa litakuwa li, li. Wakati uliopita, hali ya kuendelea. Wakati uliopita, hali ya kuendelea. Zamani wanafunzi, jibu ni naam. Jibu ni walikuwa wakipewa. Zamani wanafunzi walikuwa wakipewa. Walikuwa wakipewa nini? Wakipewa. Nilikwambia ni nini huwa inapeanwa? Walikuwa wakipewa adabu, adhabu, adhabu, atabu. Jibu ni tumesema adabu huwa inatiwa. Mtu anatiwa adabu. Kwa hivyo jibu ni adhabu. Walikuwa wakipewa adhabu kali walipokosa. Nakumbuka hizo siku. Mwanafunzi pengo sikio au mkononi au kuchapa makalioni. Mwanafunzi hali tegemezi. Mwanafunzi ange. Mwanafunzi angengwaro, angefinywa, angetwangwa, angechunwa. Wengi hapa walianguka nayo, waliandika angechunwa. Kuchuna ni kutoa ngozi. Angechunwa masikio, angechunwa sikio. La hasha. Jibu kamili ni finywa. Angefinywa masikio, angefinywa sikio, angebinywa kwa vidole, angefinywa sikio au mkononi au kuchapwa makalioni. Baada ya katiba kupitishwa, njia hiyo ilifanywa nini? Njia hiyo ilipigwa jeki, ilipiga mbio, ilishika kasi, ilipigwa marufuku. Nafikiri jibu ni gani hapa? Njia hiyo? Naam, jibu ni piga marufuku. Kuweka marufuku ni kuzuilia, kukataza. Kupiga marufuku ni kukataza. Kwa hivyo njia hiyo ilipigwa marufuku na serikali. Na ushauri na saha, ushauri ni nini? Mawaidha. Kumrudi mtoto kwa kumshauri. Unampa mawaidha, unamwambia kamam, usirudie hayo tena. Sawa sawa. Unaona ni vizuri kweli kupiga kelele mwalimu akifundisha? Tafadhali usifanye hivyo tena. Tumesikia baba. Ushauri na saha ukachukua hatamu. Mwanafunzi alipokosa, si alipokoza, alipokosa. Hebu tusome tena sasa. Zamani wanafunzi walikuwa wakipewa adhabu kali walipokosa. Mwanafunzi angefinywa sikio au mkononi au kuchapa makalioni. Baada ya katiba kupitishwa, njia hiyo ilipigwa marufuku na serikali na ushauri nasaha ukachukua hatamu mwanafunzi alipokosa. Umepata ngapi? Naam. Twende katika sehemu nyingine ambapo bado ni sarufi. Sentensi hii iko katika wakati gani? Iko katika wakati na hali gani? Sentensi yenyewe ndio hii. Wachezaji walikuwa wamefanya mazoezi uwanjani kabla ya mechi. Walikuwa wamefanya. Walikuwa. Li nilikushauri hapa nikakwambia ni wakati uliopita. Je, me ni wakati gani? Ni hali gani? Naam. Jibu kamili ni kwa sababu tunaona ni walikuwa wamefanya. Kwa hivyo jibu kamili ni wakati uliopita kwa sababu ya li na hali timilifu kwa sababu ya me. Naam, tuendelee. Nambari ya 7. Tambua aina ya kivumishi katika sentensi. Sentensi inasema nguo zake zimechafuka. Kumbuka kuna ainati za vivumishi. Kuna vivumishi ambata, vivumishi vya dhahania, vivumishi si dhahania, samahani, vivumishi vya amba, vivumishi vimilikishi, vivumishi vya kiunganifu a ama a unganifu ama kiunganifu a, vivumishi viashiria kama huyu, huyo, yule, vivumishi na aina nyingi ya vivumishi. Unaweza kuvidurusu kisha ukaendelea. Nambari ya 7, tambua aina ya kivumishi katika sentensi hii. Nguo zake zimechafuka. Kwa tunasema angu etu, angu etu, ako enu, ako enu, ake ao, ake ao, vyote ni vimilikishi. Kwa hivyo nguo zake, hiyo iko kwa ake. Kwa hivyo bila shaka jibu ni vimilikishi. Kwa hivyo ni kivumishi, kimilikishi. Naam, nambari ya 8, nambari ya 8. Nomino hizi zinapatikana katika ngeli gani? Unakumbuka ngeli? Wanasema asiyejua Kiswahili, asiyejua ngeli hajui Kiswahili. Ndio maana unasema ati mikono zangu, umeosha miguu zako, umeosha miguu zako. Achana Kiswahili, tumia Kiingereza. Kipepeo ana uhai. Kiwete ana uhai. Kibogoyo ana uhai. Kwa hivyo itakuwa awa. Kiumbe chochote kilicho na uhai isipokuwa miti huwa katika ngeli ya awa. Na ni hivyo tu. Maji, nomino za wingi, nomino za wingi: maji, mate, manukato, mazingira, marashi, maziwa. Yote ni maziwa. Ukitaka kujua ngeli, tunga sentensi tu fupi. Maji ya, maji yakimwagika hayazoleki. Maji ya, maji ya, maziwa ya. Si maziwa imemwagwa. Nani amemwaga maziwa? Maziwa hii yote imemwagwa na nani? Ni maziwa haya yote yamemwagwa na nani? Kwa hivyo jibu hapa ni maji, ni ngeli ya ya ya. Naam, natumai tunaenenda vizuri tena kwa pamoja. Kama hujajiunga na channel hii, tafadhali jiunge nasi ama ubofye hicho kidunde hapo cha kusubscribe, kisha utupee comment yako, tutakuwa tunasubiri. Nambari ya 9, nambari ya 9. Andika upya sentensi ifuatayo kwa kutumia kinyume cha neno lililopigiwa mstari. Hebu tusome sentensi. Mwanafunzi yule alizama. Neno lililopigiwa mstari hapa ni alizama. Mwanafunzi yule alizama. Naam. Kinyume ni upande wa pili. Kama si kuzama ni kwa mfano funga, fungua. Simama, keti. Inama, inuka. Sifu, kashifu. Naam. Jibu ni mwanafunzi yule alielea. Kuelea ni kutozama, kukaa juu kwenye maji. Geuza sentensi ifuatayo iwe katika kauli ya kutendeka. Mnyambuliko wa vitenzi isiwe shughuli kubwa. Mnyambuliko wa vitenzi tunaangalia tu viishio. Kama inaishia na ewa, iwa, liwa, lewa, basi hiyo ni kutendewa. Kama imeishia na ika, eka, lika, leka, basi hiyo ni kutendeka. Kutendeka inaisha na ka. Kama ni konsonanti kisha wa, hiyo inaitwa kutendwa na kadhalika. Kwa hivyo jibu kamili hapa ni sakafu ilioshwa. Ilioshwa kwa sabuni. Bila shaka hii ni konsonanti kisha wa. Kwa hivyo hiyo ni kutendwa. Tubadilishe iwe katika kutendeka. Itakuwa sakafu. Naam, sakafu iliyosheka. Sakafu iliyosheka kwa sabuni. Kisha uweke kituo. Sakafu iliyosheka kwa sabuni. Nambari ya 11 ndio nambari yetu ya mwisho na inasema pigia mstari kiwakilishi kimilikishi. Pigia mstari kiwakilishi kimilikishi katika sentensi. Walimaliza zao kabla ya wakati kufika. Walimaliza zao kabla ya wakati kufika. Kwanza wacha tuainishe sentensi hii. Walimaliza, hicho ni Kitenzi cha kumaliza. Kwa hivyo hicho ni KT, kitenzi. Walimaliza zao. Zao. Zao ni kiwakilishi. Zao ni kiwakilishi. Alafu kuna kabla ya. Zao ni kiwakilishi. Kama kungekuwa na nomino tungesema ni kivumishi. Kwa hivyo hapa nimeandika kimakosa. Inafaa kuwa kiwakilishi KW, si KV. Alafu kabla ya, kabla ya ni kihusishi, kihusishi. Alafu wakati kufika, kabla ya wakati. Walimaliza zao kabla ya wakati kufika. Wakati kufika hapo itakuwa ni kielezi kwa sababu kinaelezea walimaliza wakati gani. Kwa hivyo jibu hapa kamili ni kiwakilishi kimilikishi ni zao, na hiyo inakuwa ni hivyo. Asante sana kwa kushiriki katika kipindi chetu.